Keki.
Kiki.
Zimetoka wapi hizo keki?
Bwana, nimeuza Kasulu hapa Kigoma.
Keki moja unanunua shilingi ngapi?
Moja nilikuwa nanunua sijue kama 150,000.
Keki au kiki?
Kiki.
Kiki. Kiswahili Kiingereza?
Kiingereza hicho hicho.
Kiingereza nini uwanjani?
Utakuwa uwanja wa Baba Juma, Weka Mayinga, vunja vikwazo, Alliance no
Na mpenzi mtazamaji, leo tupo tena eneo fulani ile Amazing, tunatulia na mzee wangu, tunataka tujue ukweli ambao unajificha ndani yake kuhusiana na fainali ya kesho kati ya timu mbili ambazo zimekutana. Timu gani tena pale mzee wangu?
SD na Chipukizi.
SD na nani? Kweli tuanze moja kwa moja hapo hapo. Una hakika kabisa mechi ya kesho itakuwa na ushindi?
Mechi ya kesho mimi na ushindi.
Bao ngapi?
Na bao moja tu.
Watu wanasema unakuwa siku hizi unakuwa na wewe unakuwa mganga wa kienyeji au?
Mimi sio mganga, mimi ni mtaalamu tu wa kuombea watu tu. Na moja kwa moja watu wanachukua kombe.
Kuna kwa hiyo unawatabiria, unawaombea watachukua kombe.
Na wakifika tu nawaombea na wanaenda uwanjani tu na wanachukua kombe.
Lakini mtandaoni wamesema hiyo TikTok Skendo imevuma sana, wakasema kuwa wewe siku hizi unakuwa ni mganga wa kienyeji, unakuwa unatibu watu.
Mimi sitibu watu, naombea watu na watu wanapata mafanikio tu.
Basi tunataka utajie kikosi kizima cha timu yako ili tuweze tukifahamu ambacho kitakachofanya vizuri kesho.
Kikosi changu mimi siwezi kukitaja kwa maana si unajua SD wanaweza wakaona hawa bwana hivi na hivi, lakini SD wakati ya kuja kwenye mpira wasipite barabarani, labda waruke na ndege waingie uwanjani.
Kwa hiyo barabarani kuna nini zaidi mpaka hospitali pale?
Yaani wakiingia barabarani pale ushatega tayari.
Barabarani ushateka nini zaidi? Kwa sababu barabara ile ni kubwa. Unasema wajua kama ndege vile. Wakipita sasa upande wa pili kule milimani.
Wakipita milimani basi hawana bahati.
Kwa sababu milimani ndio kuna kila kitu.
Ndio kuna kila kitu.
Barabarani penyewe ndio.
Yaani labda wachukue ndege waingie uwanjani. Lakini wakienda kwenye mguu hivi kwa tunaenda kucheza mpira, basi hapo hapo wamepigwa bao moja kwa moja.
Lakini wanasema SD kila mtu ni mchawi. Yaani ukiangalia golikipa, mchezaji wote kule ni waganga wa kienyeji. Alafu wewe timu yako wanakutegemea tu ni wewe mtu mmoja. Kweli wewe mtu mmoja utaweza kupigana na watu 100?
Timu yote ya SD ni timu ya wachawi, lakini timu yangu ni waombaji tu. Yaani wote ni watu wa maombi tu, na waombea tu wanaenda kucheza tu.
Yaani wote ni wayumbe.
Wote ni wayumbe. Yaani wote tu nikiwaombea tu wanaenda kucheza mpira. Yaani SD hawatawaona, si wote wana uchawi. Huyu kama Shimita hana uchawi. Hana uchawi.
Kwa hiyo unawaandalia nini ambao watakuja?
Na ule mwingine wa maziwa, kuna mwingine wa maziwa hivi alikuja kwangu usiku, eti mzee nisaidie mzee hivi na hivi, nikamwambia hapa hakuna kupita hapa.
Kwa hiyo unawaandalia nini? Unawaandalia nini wachezaji ambao watakuja kutumia chakula kile ambacho watatumia?
Yaani wachezaji wakifika pale kwenye lokali, yani watakula sana maziwa, kiki. Sijui vitu vingi watatumia pale.
Wanakula keki.
Kiki.
Keki zimetoka wapi hizo keki?
Bwana, nimeuza Kasulu hapa Kigoma.
Keki moja unanunua shilingi ngapi?
Moja nilikuwa nanunua sijue kama 150,000.
Keki au kiki?
Kiki.
Kiki. Kiswahili Kiingereza?
Kiingereza hicho hicho.
Kiingereza hicho hicho. Kwa Kiswahili sasa.
Kwa Kiswahili sijui.
Unajua kwa Kiingereza. Haya, mwanake watakula keki tu afu wanamaliza wanaondoka.
Wanaondoka wanaenda uwanjani.
Kwa hiyo ugali awali.
Awali ugali, wala hawezi kula ugali wale, wanachungwa na maskari wanawachunga, hawezi wakala hivyo.
Wa mashabiki wa SD Sport wanasema kuwa lokali mnakulaga tu ugali na kachungu zile ndagaa za Mwanza. Afu unasema kuna keki. Hiyo kabisa taminije?
Kama timu ya Chipukizi hawakulaki ugali. SD wanakula sijui wanaweka mu mahoteli pale wanakula ni kama ndio nini buchapati eti ndio watakuja kucheza mpira na Chipukizi.
Chapati.
Hakuna. SD yote iko hapa mkononi mwangu, yote iko hapa mkononi mwangu. Na hivyo watu wangu wako mule wanatembea tembea wanaangalia kisi kwenyewe watalala. Na kwenyewe watalala mimi nitajua kienda saa 12 nitajua kwenyewe watalala.
Na watu wa SD wanazunguka kijiji chako.
Watu wazunguke, watoto hawako tena, nimeshawabisha enda mlimani kwenye kifungo.
Kwa hiyo mlimani kule wamekwenda kutawa au
Wameenda kutawa, wengine pale wanaomba wanakula keki pale tu ndio maisha yao wanaikalia huko. Mpira ukienea wanakuja moja kwa moja mpaka uwanjani.
subiri hivyo wanakwenda
Yaani wataota uwanjani kama uyoga hivi. Hawatapita wote watakuja njia nyingine. Watakuja kama uyoga tu, wanaonekana wachezaji wa Chipukizi wameshafika. Wanaanza kucheza mpira.
kumbe itakuwa ni hatari. Itakuwa Shaolin soka.
Ni soka hiyo.
Kwa hiyo tutarajie baada ya goli moja hakuna nyingine.
Mimi nawapia goli moja, lakini kufuatana nasikia wanasema eti ni SD, nataka niongeze nyingine moja ili iwe mbili kwa ajili ya SD D. Yaani nikaona hii D ni mbili tu. Lazima niongeze nyingine moja. Lakini kwa pia niwapige kamoja ili niwaache.
Watu wakitaka kubeti wakasema tubeti na wewe unaweza kufanyeje?
Watu wakipenda kubeti wabeti tu.
Wewe utawafanyeje? Utawapatia ushindi au?
Mimi nitawapatia ushindi, wasiwe na oga.
Sasa baada ya kubeti kuja kuona zile hela zinaliwa unafanyeje?
Wakiliwa hela wanakuja kwangu na walipa hela zao.
Hela zipo.
Zipo.
Mimi na beti.
Wewe beti.
Na beti, mimi na beti mna draw.
Una beti una draw. Hii ni mbili tu inaenea. Nimeshaongeza tayari.
Kwa hiyo tunasema wachezaji watakula keki na unakataa kuwataja wachezaji wako kwa sababu unaweza wakarogwa. Kwa hiyo wachezaji wa SD unawajua wote.
Unajua ule mambo wa kuanguka anguka uwanjani, wakipiga mpira kinaanguka chini, eti ndio kinajua mpira. Aanguke kesho aone. Ataona akianguka na pale ndio atalala pale tu mpaka asubuhi.
Zaidi ya mwingine.
Hakuna mwingine mwenye anaweza shika mpira kule tofauti na huyo.
Yaani kikosi kizima unajua tu ni wewe mmoja.
Wote nawajua, sitaki kuwataja majina kwa maana nimeshawaweka tayari nafasi yao.
Umeshawaweka, umewakaanga.
Tayari nimeshamaliza.
Sasa umesema unawaombea tu afu hapo unakuja tuambie tunawakaanga.
Eti niwaombea wanakaa pale.
Na unasema unawakaanga hapa. Sasa unaombeaje?
Si kukaanga, unaweza ombea mtu ni kukaanga tu.
Kumwombea mtu kuna utofauti wa kukaanga na kumwombea.
Sio au sio nyama ya kukaangwa. Ni watu nimeweka nafasi moja tu hivyo wanakaa pale, watatulia, mpira ukiisha ndio wanarudi.
Tukienda nyumbani utawakuta.
Kwende nyumbani utawaona mili tu, lakini hawako.
Wako wapi sasa?
Wote wako nimeshawafunga kule.
Kwa hiyo tukifika uwanjani kesho afu wakaja wakabahatika wakikufunga wewe hizo bao mbili ambazo unasema wewe itakuwaje?
Akifunga bao mbili, mimi lazima mimi nitoke na ushindi. Na aweza akaingiza hizo goli atazitoa wapi?
Wakishinda, kwa sababu na wenyewe wana Mungu.
Au haiwezekani. Hawana Mungu, mimi ndio mkuu wa wahudumu wote mkambi.
Wewe
We mimi Baba Juma, kila kijiji kuna mtu anakuja nyumbani kwangu.
mtu waombe afiki.
Mtu waombe ataingia wapi? Mtu waombe. Si ni mtu waombe tu basi. Ndio baba yao.
Asante. Wewe baba. Wale wengine wote wakajifunze.
Hawa wanafunzi wote wale.
Basi tuambie sana neno la mwisho ambalo litawafanya washabiki wako wawe na nguvu, wawe imara na kuwa na tumaini kubwa kusema kuwa kesho tunashinda.
Nimewaambia mashabiki wangu waje kwa wingi. Yaani wasiogope, yaani waje wamejiamini. Kama watu wanikuta pale na suti yangu nyekundu, yaani kuna damu hivi nimeweka pale, lazima kieleweke. Na wachezaji wazuri hivi wako wanakula makeki tu. Nyama wamekataa kula nyama, wamekataa kula hii bugali ya kabuchungu. Eti wataka keki tu. Hivi ndio gari imepita uwanjani kacho kuacha makeki pale, hivi ndio wanatumia tumia. Yaani wapendi kuguswa na mtu. Wale wanachungwa pale, wajua wachipukizi wanachungwa tu.
Wanachungwa. Kwa hiyo tutarajie ushindi lazima.
Au shida ni lazima.
Sasa hapo uwanjani unasema utakuwa uwanja gani huo na umeshaandaa nini uwanjani?
Utakuwa uwanja wa Baba Juma, Wecha Mayenga, vunja vikwazo, Alliance no, kata hapo.
Njoo hapo, utakuwa uwanja gani? Haya, hapo hapo tumalizie. Hiyo
Watakuwa uwanja wa wale watatu, uwanja wa Baba Juma, vunja vikwazo, Abetu vunja nyumba, Alliance asikimbia bodi. Ndio majina yake.
ndio majina ya uwanja. Maana yake uwanja wako wewe.
Uwanja wangu mimi.
Watakuaibisha, utavua suti.
Hakuna mwenye kunizua suti pale.
Kwa hiyo unajiamini suti yako hawatakuvua kabisa.
Hamna. Wale wote ni watoto.
Haya bana. Mpenzi mtazamaji, umemsikia kisa alivyoongea na anakuambia kuwa kesho lazima ushindi. Sio lazima, sio ushindi lazima, lazima ushindi. Yaani amegeuza. Lakini mimi naomba tu Mungu yote yawe sawa, matokeo ambayo yatatokea mimi nitakuwa nayo sambamba. Je, wewe kama uko upande wake comment hapo chini, kama uko tofauti na yeye comment hapo. Usisahau kusubscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata vitu vitamu kutoka hapa nyumbani. Nilikuwa nami J4G, ukipenda niite Juma Rujo. Bye.